Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo nimekuja hapa na ujumbe mfupi na ni mdogo sana. Niwaombe tuusikilize ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho tupate faida. Leo tunakwenda kuangalia funga ya siku ya Ashura, bimaana mwezi 10 kila unapofika Muharram, bimaana huu mfungo 4 mwezi 10 kuna funga ya Ashura. Funga hii Mtume wetu Muhammad aliifunga vile vile. Kwanza aliifunga katika mji wa Maka. Mtume alikuwa anafunga, Makuraishi alikuwa anafunga enzi za Jahilia, na Mtume naye akawa anafunga. Lakini hatua pili, Mtume alipohamia Madina akawakuta Mayahudi nao wanafunga funga hii ya Ashura. Mayahudi walikuwa wanafunga funga hii ya Ashura. Mtume akawauliza Mayahudi kwa nini wanafunga hii siku, ili hali hao si Waislamu, Mungu hawamjui. Wakasema tunafunga hii ni siku kubwa sana kwetu kwa sababu ndio siku ambayo Nabiullahi Musa alayhi salam alipata nusra yeye na Bani Israil. Kwa hiyo wanafunga kwa ajili ya kuadhimisha siku hiyo. Mtume akasema kwamba kama nyinyi mnafunga kwa ajili hiyo, basi mimi nina haki zaidi kwa Musa kuliko nyinyi, kwa sababu mimi ni mtume mwenzangu nani? Nabiullahi Musa alayhi salam. Mtume akawa anafunga funga hiyo ya Ashura, na hapo ndio Mtume akaamrisha sisi wote sasa ndio tunafunga hii funga ya Ashura. Tena akaamrisha mpaka na watoto wafunge hii siku ya Ashura. Na miongoni mwa faida ya funga hii, ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yangu, madhambi yako, au anasamehe madhambi ya mwaka uliopita, yale yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayasamehe. Kwa hiyo kufunga funga hii ya Ashura. Na kwa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, afdalu saumi baada Ramadhani shahrullahi Muharram. Hii ni hadithi ya Mama Aisha. Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alaihi anasema, afdalu saumi baada Ramadhani shahrullahi Muharram. Mtume anasema funga bora baada ile funga Ramadhani basi ni mwezi huu wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Muharram. Kama vile Mtume aliposema kwamba swala bora baada ya swala baada za swala za faradhi, bimaana ukiondoa zile swala za faradhi, basi swala bora kuliko zingine zote ni qiyamul layl, ni kile kisimamo cha usiku, kuswali tahajjudi, kuswali na kadhalika. Kwa hiyo vile vile na akasema Mtume kwamba afdalu siyami baada Ramadhani, saumu bora, funga bora baada ya Ramadhani ni shahrullahi Muharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ni Muharram. Sasa Mtume akawa anafunga na akatuamrisha tufunge, isipokuwa sasa Mtume aliweka nadhiri kwamba aliwakuta Mayahudi wanafunga siku ya mwezi 10. Kwa hiyo Mtume akataka iwepo tofauti kati yetu sisi na Mayahudi. Akaadhimia akasema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ataniafikisha mwaka unaokuja, basi nitafunga mwezi 9 na mwezi 10. Yaani ili iwepo tofauti, kwa sababu wao Mayahudi wanaifunga siku moja tu ile siku ya mwezi 10. Mtume akataka atofautishe baina yetu sisi na Mayahudi. Basi kwa bahati mbaya ule mwaka kabla hujafika, Mtume akawa amefariki dunia. Alipofariki dunia, maswahaba zake kwa vile walisikia yale maneno ya Mtume, wao wakaiendeleza ile sunna ya Mtume Muhammad, kwa maana wakawa wanafunga mwezi 9, wakawa wanafunga na mwezi 10. Ndugu yangu Muislamu, mwezi 10 mwaka huu walilahi alhamdu itakuwa ni tarehe 25 ya mwezi huu wa sita. Tarehe 25 ya mwezi huu wa sita. Jitahidi Muislamu kufunga katika siku hii ya Ashura. Kwa maana hiyo utafunga tarehe 24 na utafunga na tarehe 25. Utafunga tarehe 24, utafunga tarehe 25. Na hii funga kuna sampuli tatu. Kuna sampuli tatu au kuna aina tatu unaweza ukafunga, na zote hizi ukifunga Muislamu hazina shida, hazina matatizo, zote zimekubalika na thawabu unapata kama kawaida. Narudia sehemu hiyo. Kuna funga design hizi tatu au kuna njia tatu unaweza kuchagua, na zote zimethibiti, zote ziko sahihi na unaweza ukafunga wala hakuna mushkili wa aina yote katika hizo njia tatu. Acha nikupe njia ya kwanza, njia ya pili, njia ya tatu, ambayo wewe utaangalia ipi wewe ifate, ambayo wewe unaona hii na mashiko nayo itakuwa nzuri zaidi kwako. Njia ya kwanza kabisa, unaweza ukafunga siku ya Ashura, bi maana ile mwezi 10 peke yake. Hii ni njia ya kwanza. Unaweza ukachagua mwezi 10 ukafunga mwezi 10 peke yake na wala haina mushkili katika hilo.
Wala mtu asijisikie vibaya katika hilo. Lakini njia ya pili, unaweza ukafunga mwezi 9 na mwezi 10 kama alivyoagiza Mtume Muhammad, alivyotoa anadhiri Mtume Muhammad, na hii unakuwa umepata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kufunga mwezi 9 na mwezi 10. Lakini njia ya tatu, unaweza ukafunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11. Kwa nini? Mtume anasema afdalu siyami, afdalu saumi baada Ramadhani shahrullahi Muharram. Narudia, afdalu saumi baada Ramadhani shahrullahi Muharram. Mtume anasema funga bora baada ya Ramadhani basi ni katika mwezi wa Mwenyezi Mungu, mwezi wa Muharram. Kwa hiyo hata kama ukifunga siku tatu ngapi, bado umezifunga katika mwezi wa Muharram. Kwa hiyo unaweza kufunga mwezi 9, mwezi 10 na mwezi 11 kwa maelezo ya Mtume, kwa hadithi ya Mtume kwamba afdalu saumi baada Ramadhani shahrullahi Muharram. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah tujiandae kwa ajili ya funga hiyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.